Dunia inabadilika kila siku na maboresho yanafanyika kila siku. Kwa hiyo wafadhili katika utekelezaji wa miradi yao wanakuja na maboresho ya aina mbalimbali. Miongoni mwayo ni haya ya namna ya kushughulikia matatizo au kero ambazo zinajitokeza kwenye utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo naamini msingi wa semina hii ni huo. Tunatarajia kwamba mkitoka hapa basi mtakuwa mabalozi wazuri kule mnakotoka, na kwamba mtawasaidia wale wakandarasi wetu au watu wote wanaohusika na kwenye miradi kule kuhandle issue ambazo zitajitokeza kule kwenye miradi, ili mwisho wa siku ile azma ya serikali ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani itekelezeke kwa 100%. Naamini linawezekana, au sio jamani? Maji.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa miradi nitaomba kuongea kwa uchache sana mradi wetu. Ninaamini kila mmoja anafahamu kwa maana kule ambako tayari mkandarasi ameshafika, lakini ni mradi wa kuongeza wigo wa usambazaji maji kwa maeneo kutoka matenki ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa maana pale Terminal mpaka Bagamoyo. Mkataba na mkandarasi ulisainiwa mwaka 2019 mwezi Novemba, na ni kazi ya miaka 2. Matarajio kazi hii ikamilike mwaka huu. Tunayo kazi husika zilizopo ni ujenzi wa matenki matatu yenye ujazo wa lita milioni 5 katika maeneo ya Tegeta A, Vikawe na Mbweni. Baadhi ya maeneo haya tumeshayatwaa na itahusisha sasa ujenzi wa mtandao wa mabomba wa kilomita 1426 katika kata zetu, katika mitaa yetu, ambapo tayari kama kamati mpo hapa. Maeneo yanayonufaika ni maeneo ya kwa wilaya ya Kinondoni, Changanyikeni, kuna Ubungo, masuala ya upande wa Goba, Makongo Juu, Salasala yote, Tegeta A, Mivumoni, Wazo, Mabwepande, Bunju, Mbweni, Vikawe, Mapinga na Bagamoyo. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio taarifa ya mradi wetu. Kwa sisi tutoke kwamba mradi unatekeleza kilomita 1426. Tutakuwa na wateja wapya takriban 60,000. Ndio hapo sasa nilipokuwa napigilia msumari kwamba watoto wataenda shule, tutaenda kazini kila siku, magonjwa yale yanayohusiana na utumiaji wa maji ambayo si salama yatakuwa hayapo, si ndio? Huduma itakuwa ina gharama nafuu. Sasa nini tena? Maana maendeleo mengi mengi.
Elimu, nani ana wajibu wa kuwafikishia? Ni kamati au? Chimbuko la mwongozo huu ni pamoja na kujitokeza kwa malalamiko mengi wakati wa utekelezaji wa miradi kadha wa kadha ambayo inafadhiliwa na wafadhili na hata ile tunaotekeleza wenyewe kama serikali au taasisi. Na kuandaliwa kwa mwongozo huu ilikuwa ni ku bridge au kuziba pengo lilokuwa linajitokeza kwamba tunakutana na malalamiko wakati tuko katikati ya utekelezaji. Kwa uchache, malalamiko katika shughuli za ujenzi wa miradi yako aina tatu. Yako malalamiko yanahusu shughuli za mradi katika maeneo ya makazi au ya wananchi yanayoathiri makazi na maeneo na haki za msingi za wananchi. Lakini kuna malalamiko ya mkandarasi kwamba wananchi waliokutwa katika eneo la mradi hawatendi ipasavyo, wanakuwa kama vile wamemzunguka na kumfanyia hujuma, na matokeo ya mradi kushindwa kufikia malengo tarajiwa kwa wakati. Lakini la tatu, wafanyakazi wanaofanya kazi na mkandarasi katika eneo la mradi wanakuwa na kutoridhika na wanavyotendewa, na kutokana na uhitaji wao wa fedha wanajikuta hawana pa kusemea. Mwongozo huu kuwepo kwake unatoa nafasi ya kujibu masuala hayo yote matatu, kumfanya mkandarasi ajue wajibu wake na mfanyakazi ajue wajibu wake katika maeneo ya kazi. Pia mwananchi ajue haki zake za msingi Na ajue pia mipaka ya haki zake za msingi. Na tukiwa wote hawa wakifahamu, ina maana kwamba tutakuwa tumepunguza migogoro kwa asilimia kama 70, na inayojitokeza itaweza kushughulikiwa kwa sababu kuna mfumo wa kitaasisi kuanzia mtaa, kata, kwenye taasisi husika, wilaya, mkoa mpaka Wizara ya Maji. Mwisho wa siku tunataka tuwe na win-win, au kila mmoja atoke aende nyumbani kama mwenye furaha. Mwananchi kapata maji, pia maeneo yake yamekuwa ameachwa safi, salama na yanafaa kwa kuishi binadamu. Lakini mkandarasi naye atoke amepata faida ya mradi wake, ya kazi yake, hajaumia, hajafukuzwa, hajakwamishwa, hajacheleweshwa, kalipwa kwa wakati. Na mwenye mradi DAWASA kwa niaba ya serikali, lengo litakuwa limefanikiwa kuwarejesha wananchi matumaini ya kuishi kwa muda mrefu na afya, kwa kuwa maji ni uhai.
Ya kabla ya mafunzo haya tumekuwa tukikutana na changamoto kule kwenye jamii, tumekuwa tukikutana na migogoro ya hapa na pale, lakini niwashukuru sana viongozi wa serikali za mtaa, vijiji pamoja na kata. Tulikuwa tukishirikiana kwa karibu sana katika kutatua migogoro, na kwa asilimia kubwa tumeweza kuitatua migogoro kwa kutumia vile vitu vilivyopo ndani ya mafunzo hata kabla tukiwa hatujapata mafunzo. Lakini la muhimu sana, tumepewa fomu maalum ya kupokea malalamiko na kuweza kuyafanyia kazi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho.
Nimefurahi kupata semina hii kuelewa mambo ya miradi mbalimbali inayopita kwenye maeneo yetu. Pia nitawasaidia hata majirani, kata yangu kwa ujumla, kuelewa mambo mengine ya kimsingi ambayo yanapita kwenye kata yetu na athari zake, faida na hasara za miradi. Kujua jamii, kujua faida za miradi zinazoingia kwenye kata ni vizuri, na pia naona mwaka huu ni wa kipekee, maana tumewekewa uwazi wa kujua miradi inayopita kati yetu. Kwa hiyo mimi naishukuru DAWASCO pamoja na serikali kutupa nafasi hizi wananchi kujua miradi kati yetu inayopita.
Mradi huu kwa jinsi unavyoratibiwa unaonekana utakuwa na impact kubwa kwa jamii, kwa sababu tumekuwa tukitumia pesa nyingi sana kwa ajili ya maji, lakini kwa gharama iliyoanishwa, ina maana itarahisisha sana maisha ya mwananchi mmoja mmoja kumudu gharama za maji kwa ujumla. Na kwa hilo ina maana ni jambo la kupongeza sana, kwa sababu sio miradi mingi inawekwa wazi kiasi hicho, kuweza hata kuunda kamati katika jamii, hata kutatua migogoro midogo midogo inaweza kujitokeza katika mradi. Ni miradi michache sana iliyoweza kuratibiwa kwa kiwango hicho.
Sekta mbalimbali unakuta wanapata hizo shida, lakini hawawezi kuja kutoa taarifa. Moja, hawana elimu; pili, je, wanaifahamu kamati kama ipo na wanaweza kutoa taarifa? Asante.
Ni mradi mzuri kwa sababu kwanza umehusisha zaidi jamii, umekuwa ni mradi shirikishi kwa mara ya kwanza, tunafurahia. Lakini pia ukiangalia lengo kubwa la mradi kuongeza upatikanaji wa maji kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam kwa asilimia 95. Mimi nikiwa ni mwakilishi wa asasi wa serikali, nilikuwa tunatazama masuala mazima ya jinsia. Hapa tunaona namna gani mwanamke anayekaa Dar es Salaam, swala zima la kumtua mama maji kichwani litaweza kuwa ni zuri, atamsaidia zaidi mwanamke. Lakini pia mradi huu umekuwa ukiangalia masuala muhimu, mfano umeangalia masuala mazima ya haki za wananchi pale, masuala ya usalama, masuala ya mazingira ambayo ni masuala muhimu sana kwenye kutekeleza miradi yoyote. Kwa mradi huu utakuwa ni una manufaa makubwa, lakini pia utapata matarajio yake ni makubwa na mafanikio ni mazuri kwa sababu umekuwa ni shirikishi kwa wananchi. Kwa kutumia kutengeneza kamati moja kwa moja kwenye jamii, maana yake kwamba imeshirikisha jamii moja kwa moja.